MCL Digital.
Mwanamuziki wa Bongo Flava Nasibu Abdul maarufu kama Diamond Platnumz alinogesha usiku wa sherehe za tuzo za soka Afrika ambazo zilifanyika Hurghada nchini Misri na kushuhudiwa SadioMane akitoa tuzo. Mshambuliaji huyo alitangazwa usiku wa Jumanne kuwa mwanasoka bora wa Afrika kwa mwaka 2019 baada ya kuisaidia klabu yake ya Liverpool kutoa ubingwa wa ligi ya mabingwa Ulaya, huku akiliongoza pia taifa lake la Senegal kufika fainali ya mataifa ya Afrika. Mane mwenye umri wa miaka 27 ametoa tuzo hiyo kwa mara yake ya kwanza baada ya kumaliza katika nafasi ya pili katika miaka miwili mfululizo 2017 na 18 nyuma ya mchezaji mwenzake wa Liverpool Mohamed Salah. Mwaka 2016 alishika nafasi ya tatu. Nyota huyo amekuwa mchezaji wa pili katika historia ya taifa lake kutoa tuzo hiyo kubwa Afrika baada ya El Hadji Diouf ambaye alifanya hivyo katika miaka ya 2001 na 2002. Salah hakuonekana katika usiku huo wa sherehe za tuzo za Afrika na badala yake alikuwa katika kikosi cha Liverpool ambacho kilikuwa na program ya mazoezi kwenye uwanja wa Melwood. Zipo ripoti zinazosema kutohudhuria kwa Salah katika sherehe hizo ni kutokana na mgogoro uliopo na shirikisho la soka nchini humo. Kama angetoa tuzo hiyo Salah, ina maana angekuwa mchezaji wa tatu kutoa tuzo hiyo kwa mara ya tatu. Mane ametoa tuzo hiyo kufuatia kupigiwa kura na makocha wa timu za taifa, wakurugenzi wa ufundi na manahodha ambao mataifa yao ni wanachama wa shirikisho la soka Afrika. Tuzo nyingine zilienda kwa Achraf Hakimi ambaye anaichezea Borussia Dortmund kwa mkopo akitokea Real Madrid, amekuwa chipukizi bora wa mwaka. Aliyeibuka kwa kocha bora wa mwaka ni Djamel Belmadi baada ya kuiongoza Algeria kubeba ubingwa wa AFCON. Kikosi bora cha Afrika kwa mwaka 2019 kinaundwa na Andre Onana wa Ajax, Sergio Aurier wa Tottenham, Joel Matip wa Liverpool, Kalidou Koulibaly wa Napoli, Achraf Hakimi wa Dortmund, Idrissa Gana Gueye wa PSG, Riyad Mahrez wa Manchester City, Hakim Ziyech wa Ajax, Mohamed Salah wa Liverpool, Pierre-Emerick Aubameyang wa Arsenal na SadioMane. Mchezaji bora wa mwaka wa ndani ambayo ilienda kwa Yusuf Belaïli mwa Algeria ambaye kwa mwaka jana amechezea Esperance pamoja na Ahly Jeddah. Timu bora ya mwaka kwa wanawake ni Cameroon, timu bora kwa wanaume ya mwaka ni Algeria. Goli la mwaka ni la Riyad Mahrez wa Algeria. Kocha bora wa kike wa mwaka ni Desiree Ellis wa Afrika Kusini. Rais bora wa klabu wa Afrika kwa mwaka huo ni Moise Katumbi wa TP Mazembe. Mchezaji bora wa kike Afrika ni Asisat Oshoala wa Nigeria ambaye pia anaichezea klabu ya FC Barcelona.
Subscribe MCL Digital.